Wakisoma mapato, kwa mfano Yanga mwezi unaofuata ndio wanasoma ile, yes, kwenye mkutano mkuu ndio wanasoma mapato na matumizi.
Kwenye mkutano mkuu.
Ukisikiliza kwenye engo ya mapato unakuja kupigiwa sum la bilioni 20, bilioni 21, bilioni 20 ngapi.
Watu wanachukua bilioni 20 kwa
Yawezekana bajeti yao ina exceed, labda matumizi yanakuwa makubwa kuliko mapato, lakini angalia tu hiyo ratio ya mapato kwamba mtu kwa mwaka ana generate zaidi ya bilioni 20 kwenye sources mbalimbali. Unakuja kuangalia wewe Mtibwa kwa mwaka una run team kwa kiasi gani? Nakumbuka wakati Lipuli iko ligi kuu, kuna siku nishakaa na mmoja kati ya viongozi akaniambia hapa tunatafuta milioni 800 tuendeshe timu.
ya msimu
Ni msimu mzima. Yani hapo ni kambi, bonus, mishahara, kila kitu. Alafu at the same time mwenzio milioni 800 anaipata kwa sponsor mmoja tu.
mmoja.
Hapo hujamzungumza sponsor wa ligi, hapo hujazungumza yule wa TV rights. Kwa hiyo unajikuta kwamba gap ni kubwa sana. Ni kama wewe unawaza milioni 800 kusustain kubaki ligi kuu, mwenzio milioni 800 inawezekana na anaiwaza kupata ili amnunue mchezaji mmoja tu.
Wewe hata hela mipango huna.
Lakini hata hivyo kasi ukiangalia ligi ya miaka miwili watu wamemudu kusafiri. Unajua siku zote ilikuwa changamoto kubwa ilikuwa kusafiri kutoka kituo hiki kwenda kituo kingine.
Hela kusafiri ipo kwenye mkataba saizi.
Hii nani? Kwa hiyo sasa si tumewini katika ligi kitu cha kwanza tumewini. Sema hapa tunazungumzia anaondoka na basi na anaondoka na ndege. Lakini kwa hatua tumepiga hatua kubwa.
Hiyo hela nakumbuka wakati huu mkataba wa sasa wa Azam. Hiyo hela iliwekwa.
Na
Nafikiri ilikuwa ni milioni ya inategemea na dola ya wachezaji, ilikuwa 45 mpaka 50 kwa mwezi.
yeah.
Hiyo ni ya mishahara na
Na
Kuhudumia kambi kwa mwezi.
kuhudumia kambi kwa maana timu kusafiri. Hiyo aibu ilitolewa hiyo.
Tolewa.
Maana
Na ndio maana sasa hivi huwezi kukuta timu haijasafiri.
hata mishahara saizi ni kesi ambazo zikuti.
Haijasafiri ni hatua. Ilalamikiwi sana.
Ndio wenzetu huko kama kwa mwezi mishahara yako haifiki milioni 30 au kwa hizi timu nyingine, ule mzigo unatosha kubalance balance na vitu
Ule mzigo unatosha
Mambo yanaenda.
vingine.
vizuri kabisa.
Bana, jana Young Africans na huo mkataba wao ambao waliusaini umetupeleka kwenye stories za hapa na pale, namna ambavyo vilabu vinaishi. Lakini moja kati ya story kubwa kabisa ni hapo jana na Ally Kamwe alisema, najua hapa mnaniuliza tu kuhusu shughuli ya leo, lakini anayetafutwa hapa ni Mzize. Na kweli akaweza kulizungumzia jambo la Clement Mzize. Na jana sisi hapa kwenye Kipenga Extra tulizungumza na bwana Omari Kilwanda ambaye ni mwanasheria na ni wakala, akatupa picha, akatupa elimu. Ally Kamwe naye pia akagusa kwamba kwa utaratibu wao Young Africans ndio ambao wana mamlaka ya mwisho. Kwa hiyo tumsikie hapa Ally Kamwe akizungumza pia, ameweka wazi wana ofa mbalimbali za mchezaji Clement Mzize. Kamwe.
Kuhusu Walid Mzize tumepata ofa kiasi cha kwamba nyingine hatuwezi hata kuzihesabu. Ofa ni nyingi kwelikweli, na uzuri ofa zinatoka ndani ya bara la Afrika, lakini nyingine zinatoka nje ya bara la Afrika. Ni ofa nyingi, na sisi kama club tunazungumza na mchezaji kwa karibu kujadili hizi ofa, kila ofa inayokuja, kwa sababu kiutaratibu ofa inaanzia kwetu kama club kwa mchezaji ambaye ana mkataba. Mzize ni mchezaji wa Yanga ambaye bakisha miaka 2 kwenye mkataba wake. Maana yake Yanga na Mzize watakwenda kuzungumza kuondoka kama free agent, kwa hiyo ni 27 maana yake. Tafsiri yake sasa hivi ana mkataba. Kama ana mkataba, maana yake ni kwamba klabu yote inamhitaji Mzize inakuja kwanza kubisha hodi kwenye klabu yetu. Ukitaka kujua athari za mawinga kwenye mpira, anasimama mtu anajitambulisha kwamba nimepokea ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa klabu. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kuto kujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa club. Haijawahi kutokea hilo jambo. Ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa club, tukisharidhika nayo tunaruhusu hiyo club ikazungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye club zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji kama Mzize bado discussion za ofa yake zinaendelea kwa sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa itakubaliwa, basi tutakuja kuwajuza, lakini as we speak right now Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka 2 finish. Tupo tayari kumwachia mchezaji yoyote endapo klabu itajiridhisha kwamba kwa maslahi pande zote mbili ni wakati sahihi kumwachia mchezaji, lakini pia ofa sahihi ikija kwenye meza yetu.
Bwana huyo ni Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans akizungumza kuhusiana na jambo hili kwamba ofa zipo nyingi ambazo zinakuja, nyingine za ndani ya Afrika, nyingine za nje ya Afrika, na wamekaa wanazitazama, wanazichambua na mazingira kama hayo. Lakini kwenye eneo zima ambalo tulikuwa tunalizungumza jana, naona pia kama wameligusa, wakala au meneja kumalizana na klabu afu ndo unakuja kwenye klabu, ni jambo ambalo jana tulisema kiutaratibu na Wakili Omari na yeye pia alisema mpango kazi au kiutaratibu, kikanuni, kisheria haipo hivyo, inapaswa ianze kwanza klabu. Mwendelezo wa changamoto zile zile ambazo tulizungumza jana.
Yeah. Na huu ndio utaratibu wa dunia nzima. Yaani kwa watu ambao wafahamu protocol za usajili zilivyo. Protocol za usajili ziko hivi. Naweza nikawa namtaka mchezaji mchungaji ambaye anaichezea timu Kipenga Extra. Mchungaji na Kipenga Extra na mkataba wa miaka 2. Mimi nikiwa kama timu Wakanda siwezi kwenda kuanza kuwasiliana na mchungaji kabla ya kuongea na timu ambayo inamiliki huyu mchezaji. Na ndio maana ukienda kwenye sheria za FIFA kuna kitu kinaitwa Bosman Rule. Bosman Rule iliingizwa kwenye taratibu za usajili pale ambapo mchezaji Bosman aliamini kwamba anatakiwa kuondoka kwenye ile klabu yake wakati mkataba unaelekea mwishoni. Na Bosman Rule kwa tafsiri ama kwa kuelezea maana yake, hii ndio kile kipengele ambacho kinamruhusu mchezaji kufanya mazungumzo na timu nyingine iwapo tu kwenye mkataba wake kuna umebaki miezi 6 mpaka utamatike.
Nyingine
Na hapo tunakazia miezi 6 pekee ndio mchezaji anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu nyingine pasi kuishirikisha klabu yake. Lakini ukiwa una mkataba kuanzia miezi 7 kwenda juu, automatically wewe ni mchezaji halali wa hiyo timu, na ofa yoyote ambayo inataka ya timu kukuhitaji wewe ni lazima ianze kuwasiliana kwanza na hiyo klabu.
kuhitajiwe
Ikitokea klabu inasema sikubali ofa ulioleta mezani, hatutokuruhusu uongee na mchezaji wetu, inabidi uondoke ukafanye kazi zako nyingine. Lakini ikitokea umeenda kuwasilisha, maana mara nyingi wage inakuwa nakuja kwenye klabu na niambia bana, mimi na interest na mchezaji wako. Yawezekana sijakupa ofa yangu moja kwa moja, lakini ninaomba uniruhusu nifanye mazungumzo na huyu mchezaji kwanza. Tukikubaliana na huyu mchezaji, nitarudi kukupa ofa yangu. Klabu nyingi ndo zimekuwa zikifanya hivyo. Tunakumbuka issue ya Manchester United na Benjamin Sesko. Sasa hivi kuna issue ya Manchester United na bwana Baleba Carlos. Kwamba Manchester wameomba Brighton idhini ya kufanya mazungumzo kwanza na Baleba. Wakikubaliana kwenye maslahi binafsi, ndio Manchester wataenda kwa Brighton kukamilisha deal. Lakini kwanza ni Brighton lazima watoe hiyo ruhusa. Ikitokea umeviolate hiyo kanuni, klabu inayo haki ya kwenda kukushtaki FIFA, na adhabu yake, yes, na adhabu yake ni kufungiwa kusajili kwa sababu umeviolate taratibu na kanuni za usajili.
FIFA na ni kesi of course,
Kwa hiyo jana nilisema hapa, meneja, yawezekana unapokea hizo ofa, lakini hizo ofa club inaweza ikakudemand wewe kama meneja, waambie hao wanaomtaka mchezaji walete offer letter kwetu. Yani sio wewe meneja ndio upeleke hiyo offer letter kwa klabu kwamba kuna klabu fulani inamtaka mchezaji huyu. Lazima hiyo klabu ifanye utaratibu wa kupeleka offer letter. Baada ya hapo ndio wewe ufanye hizo taratibu nyingine. Kama klabu itamruhusu huyu anayemtaka mchezaji wako kuendelea na mazungumzo, hayo mazungumzo yataendelea. Lakini klabu ikisema ofa tuliyopokea ni ndogo, haturuhusu mfanye mazungumzo, inabidi muheshimu tu maamuzi ya klabu.
hairuhusiwi.
Ndio maana jana nilisema hapa kwenye hili sakata la Clement Mzize, Young Africans ndio wameshika mpini.
Yes, imekaa hivyo kwenye sakata hilo la Clement Mzize. Tutapata mapumziko, tutakaporejea hapa tutakuja kuangalia namna ambavyo thamani ya mchezaji sokoni inaweza ikatengenezwa. Wewe unajua thamani ya mchezaji inatengenezwa vipi? Basi tutakuja kusikia namna ambavyo soko linaweza likampa mchezaji thamani, lakini pia klabu na yenyewe namna ambavyo inaweza.